Salli wa sallim ala sayyidina Muhammad salatan tukhrijuna biha wa tukrimuna wa tudhih lana ma ashkala hatta yufhama wa anta allamul ghuyub. Rabbi shrah li sadri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Leo
Babu thanai nnasi ala almayit.
babu thanai nasi alal mayiti, mlango wa kusifia watu kumsifia maiti. Sawa eh? Maiti naye anatakiwa asafiri, asifiwe. Sawa sawa eh? Azungumzwe. Ndio ule wanasiasa wamebadilisha, wanaita nini? Wasifu. Wasifu. Tuna sasa tutamwita katika ratiba, atakuja fulani atasoma wasifu wa marehemu. Wasifu wa zile ni ile wasifu ni yale maisha yake tu na sifa zake, alikuwaje huyu mtu, historia yake, kazaliwa wapi, kasoma wapi, kalelewa na nani, amefanya nini, maisha yake alipitia wapi na wapi, na sasa amekufa, kaacha watoto wangapi, vitu namna hii. Unaitwa wa lile jambo ni la Kiislamu, sio jambo la kisiasa, ni jambo la, na mlango wake ni hapa eh? Na wewe unatakiwa uache hadithi nzuri eh? Wa mal mar'u illa hadithu umrihi, sawa eh? Fakun hadithan hasana liman waa. Imam Ahmad Shauki ndo anasema maneno hayo. Hakuwa mwanadamu isipokuwa ni mazungumzo ya umri wake, basi kuwa mazungumzo na hadithi njema kwa wale watakaokuja kuisoma na kuihifadhi baada yako. Imeeleweka vizuri? Ndio miongoni mwa mafanikio. Ile kutajwa vyema ni miongoni mwa sehemu za umri mwingine. Tumeelewana eh? Ahmad Shauki huyo anasema dakatu qalbi almar'i qailatun lahu innal hayata daqaiqun wa thawani farfa li nafsika ba'da almauti dhikraha fadhikru lilmar'i umru thani. Sawa kwamba mapigo ya moyo ya mtu yanamwambia innal hayata, hakika maisha, daqaiq ni dakika dakika hizi na sekunde. Sawa? Thawani ni jamu ya thania. Sawa? Hakika maisha ni dakika na sekunde. Moyo kupiga ti ti ti, wewe unasikia ule mlio eh? Na kila moyo una mapigo yake. Yakienda ta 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 ta, unaambiwa ana pressure ya kupanda, yakienda ta, ana pressure ya kushuka. Umeelewa ule mpigo wa moyo? Na kuna idadi maalumu inakwambia innal hayata daqaiq wa thawani, umri wako ni dakika, umri wako ni sekunde. Yani sekunde 60 zinazotengeza dakika moja, dakika 60 inayotengeza saa moja, sawa? Saa 24 inayotengeza siku, siku 7 zinazotengeneza wiki, wiki 4 inayotengeneza mwezi, miezi 12 inayotengeneza mwaka. Lakini tunaanzia huko chini, innal hayata, kwamba maisha yako ni dakika na sekunde. Sharti upate sekunde zifike 60 zinatengeza dakika hii, na zile dakika zikifika 60 inatengeza saa hii, na zile saa zikifika 24 inatengeza siku hii, na zile siku zikifika 7 inatengeza wiki hii, na hizi wiki zikifika 4 inatengeza mwezi huu, na hii miezi ikiwa 12 inatengeza mwaka, na miaka ikiwa 10 inatengeza kitu kinaitwa muongo. Muongo mmoja ni miaka 10.
Na hii miongo 10 sawa sawa na karne moja. Unaijua hesabu hiyo eh? Unajikalia kalia tu. Kwa hiyo hakikisha unachunga na kuzihifadhi na kuzienzi na kuzifanyia kazi sekunde na dakika zako. Ndio maana unaniona mimi binafsi, mimi sikubaliani na mtu anayecheza na sekunde zangu, anayecheza na dakika zangu. Mimi nikikwambia tukutane saa 2:20, uje saa 2:20 tukutane. Hukuja, nitakuongezea katika zile 20 10, itakuwa nusu saa eh? Sawa. Baada ya hapo hata nikikuona umetokea pale, mimi sikusubiri, naondoka. Labda uwe umenitangulizia udhuru. Bwana, umeniambia saa 2:20 lakini nimechelewa. Tena udhuru wenyewe uwe maakul. Udhuru wenyewe uwe kivipi maakul? Mfano, tunaishi katika mji wa Dar es Salaam, ni mji wa msongamano, mji wa mafoleni, wingi wa watu, barabara zinafunga. Sasa nikikwambia wewe tukutane saa 2:20 hapa, ukiniambia nimekwama foleni, nitakuuliza ulitoka nyumbani saa ngapi? Umetoka nyumbani kwako saa? Kwa sababu mathalani, kwa mfano wewe unakaa Boko, tukutane hapa Magomeni saa 2:20. Kwa msongamano wa Dar es Salaam unataka utoke Boko saa ngapi? Saa 12. Ukitoka saa 2 utafika hapa dakika 20. Mimi nitakuuliza, ukiniambia nimetoka saa 2 na kuona wewe umenipuuza. Kwa sababu gani? Huna desturi ya kutoa haki kwa kila kitu. Sawa? Barabara nayo ina haki zake. Miongoni mwa haki za barabara kuroka, kuondoka mapema. Kwa hiyo wewe utakuwa umenichunga mimi na umenithamini ikiwa umeithamini barabara. Sawa? Ndio kaondoka sasa hivi. Maana zile muda wangu nilokupa wewe tushare jambo letu umepita, na angalia mambo mengine. Kwa sababu mimi utakapofika wakati wangu wa kuondoka hapa duniani, Mungu aniongezee sekunde hata moja. Fa idha jaa ajaluhum la yastaqdimuna sa'atan wala yastakhirun. Mungu anasema ukifika watu muda wao wa kufa hawaongezei wala hawapunguzii. Kwa nini wewe unachezea dakika zangu? Nikuone hapa, najua wewe huna haja na umri wangu. Kingi, umeelewa vizuri? Sasa bwana yule hata siringi, najithamini. Na wewe nakuomba usiringe, jithamini. Masala ya kusema ya kufanyaje? Ya kusema njoo tukutane katika taimu ya kizungu. Hapana, sio mambo ya kizungu, mambo haya. Dunia Mwenyezi Mungu ameitengeza katika umri wetu sisi kupitia wakati. Hata ibada, kuna ibada isiyokuwa na wakati. Inna salata kanat alal mu'minina, hiyo nini? Swala. Swala iwe ni faradhi kwa waumini yenye muda maalum, ndio kitaba maukuta. Swaumu, shahru Ramadhan, shahru nini? Muda usio muda. Shahru Ramadhan alladhi unzila fihi ni wakati. Hija, alhajju ashhurun maalumat, hija ni miezi maalumu. Zaka, faatu haqahu yauma hasadihi, toeni haki ya zaka yauma. Yauma ni nini? Ni wakati. Zote faradhi nne zote zinazingatia nini? Inna salata kanat alal mu'minina, hiyo ni swala. Sawa. Saumu, shahru Ramadhan, hija, alhajju ashhurun maalumat, zaka faatu haqahu yauma, unaona yauma hasadi. Kwa hiyo hizo ibada zenyewe zina muda maalum. Je, mambo mengine? Kwa hiyo usipochunga muda, historia yako itakuwa mbaya. Tumeelewana eh? Maneno haya anasema Ahmad Shauki.
Daqatu qalbi almar'i qailatun lahu innal hayata daqaiqun wa thawani. Nendeni mkachunge sekunde zenu na dakika, na usimkubalie mtu akupotezee potezee muda tu. Na wewe mwenyewe usipende kupoteza. Umekaa tu vipi? Ah, nipo hapa napoteza poteza muda. Wewe bwege, muda upotezwi, unapoteza umri. Hakikisha kila wakati unafanya jambo, tena zaidi ya moja. Sekunde hiyo moja fanya zaidi ya jambo moja. Umeelewa? Kama unaweza sekunde moja ukajaza mambo 100, fanya. Kwa sababu huna wewe mtaji zaidi ya sekunde na dakika. Ndio akasema farfa li nafsika baada al-mauti sifa. Sasa hizo jitukuze, jitukuze kwa kujitengenezea utajo mzuri. Jitukuze kwa kujitengenezea wasifu mzuri. Jitukuze kwa kujitengenezea historia nzuri. Jithamini ile historia yako, kwamba ukifa unatuachia historia gani? Unatuachia sisi historia ipi? Ndo farfa linafsika, jitukuze baada almauti dhikraha. Umeelewa? Kwa kutuachia sisi utajo mzuri, wasifu mzuri. Kwa nini? Fadhikru lilinsani baada almauti, kwa sababu ule wasifu wa mtu baada ya kufa kwake ni umri wake wa pili. Ule wasifu wako ni umri wako, yani kadiri ule wasifu unavyofanyaje, unavyotajwa, manake wewe bado unaishi. Sasa umetuachia wasifu gani? Ukiwa wasifu mzuri ni kwamba bado unaandikiwa wewe unafanyaje, unaishi. Kila ukitajwa wasifu wako, kila likionekana jambo lako. Na ukituachia wasifu mbaya, wasifu maanake wewe bado unaishi vibaya. Ndio maana watu wa siasa wana maneno yao, wanasema zidumu fikra za mwenyekiti. Sio hoja kudumu. Zinadumu fikra gani? Fikra za kuongoza watu na kuwasaidia, au fikra za kuwaponda watu na kuwaumiza? Mmenielewa watoto wangu? Sote leo tupo, kesho hatutakuwepo. Sasa tukiwa hatupo, tumewaachia watu wanatutaja vipi? Ni darasa kubwa, naweza kufunga kitabu tukaondoka. Mmeelewa vizuri? So mnakaa mnasubiri hadithi hii, zaidi ya hadithi sasa. Inaeleweka vizuri? Niwape kisa Saidina Ibrahim alayhi salam. Yeye alikuwa ni mtume au sio mtume? Naye ndo anaitwa Abul Milla, au kuna mwingine? Si ndo babu na baba wa manabii Ibrahim alayhi salam. Zaidi ya hilo unataka kitu tena? Kwamba wewe ni mtume na ndio baba wa mitume yote na ndio baba wa mila ya Uislamu. Huwa alladhi sammakumul muslimun muslimina min qabl wa fi hadha. Yeye ndio Abul Milla, Abul milla. Lakini kunataka kitu kingine zaidi, ushakuwa wewe ni. Lakini Saidina Ibrahim huyu watoto wake wawili walikuwa ni nani? Ismaili na nani? Unaonaje baba mtume na watoto? Sasa hivi kuna watu baba mpiga ngoma na watoto wapiga ngoma. Lakini yeye baba mtume na watoto wake wawili ni zaidi ya hilo, unataka kitu? Si tayari tena fi dunia hasana au fil akhirah. Lakini angalia, alimwambia Mwenyezi Mungu, pamoja na yote umenifanya mimi ni mtume na mimi ndo Abul Milla na watoto wangu wawili mitume, mimi kadha wa kadha, lakini mimi ni Khalilu, yeye ndo bui wa Mwenyezi Mungu. Kuna kitu alimuomba, aliona hicho muhimu zaidi, waj'alni lisana sidikin fil akhiri, nijalie wasifu bora, wasifu bora kwa watakaokuja baadaye. Kwa hiyo haya yote niliokuwa nayo haya, kama sitoacha wasifu mzuri, yote habaan. Na ukisikia kufanikiwa ndo huko. Kuna watu wanadhani kufanikiwa ni kupata vitu. Kupata? Vitu sio kufanikiwa. Jamaa kafanikiwa eti kwa sababu ana nyumba.
Fulani kafanikiwa kwa sababu ana magari, fulani kafanikiwa kwa sababu ana maduka, fulani kafanikiwa kwa sababu ana mashamba na mifugo, fulani kafanikiwa kwa sababu ana viwanda. Yale sio mafanikio, zile inaitwa ni'matur rububia. Umeelewa? Ni'am za Mwenyezi Mungu ar-rububia ni neema za ubwana na ulezi. Mwenyezi Mungu yeye ni Rabbul Alamin. Yeye anaweza kumpa mtu yoyote tu, kumpa yoyote tu. Yeye anaweza kupa nyumba, asikupe, akampa mwingine bila ya kuangalia wewe nani. Yeye kwa sababu ni Rabbul Alamin. Kuna watu waliwafanya watawala wa dunia nzima hii na hawakuwa Waislamu. Bukhtanasar, umeelewa? Wakina Namruz, wakina Kalun. Kalun ni utajiri wake mdogo. Inna mafatihahu latanu ulil usba, yani zile funguo zake tu watu 100,000 na kitu hawezi kuzibeba. Kuna mafanikio zaidi, yani funguo sikwambia sasa, funguo si kitu kidogo tu, lakini alikuwa na makontena na magodauni ya funguo za hazina zake, mafatih. Ikiwa zile funguo zake tu zilishindwa kubebwa, je, hayo magodauni yake? Lakini alifanikiwa. Kwa mafanikio sio kupata vitu, mafanikio sio kupata. Na kuna baadhi ya sometime inakuja hayo mafanikio yenyewe ndio adhabu kwako. Falamma nasu ma dhukiru bihi fatahna alaihim abwaba kulli shay'in hatta idha farihu bima utu akhadhnahum baghtatan fa idha hum mublisun. Hamjawahi kusoma aya hiyo? Aya namba 44 suratu Al-An'am. Sometime kupata vitu ndo adhabu yenyewe, usikimbilie vitu hivyo. Falamma nasu ma dhukiru bihi, Mungu anasema waliposahau yale ambayo sisi tumewakumbusha, wakawa wanaishi wanavyotaka wao, fatahna alaihim, tuliwafungulia abwaba kulli shay'in, milango ya kila kitu, wakapata kila kitu. Walipomuasi Mungu, Mungu akasema umeniasi, nikawapa kila kitu. Sawa. Walipofurahi kwa yale aliyowapa Mwenyezi Mungu, akhadhnahum baghtatan, tukawakamata, fa idha hum mublisun, wanateketea huko. Kwa hiyo mafanikio umetuachia historia gani? Sio umetuachia nini? Umetuachia historia? Sio umetuachia
Nini?
hii. Haya, kwa hiyo tunataka sifa nzuri sasa, eh? Mwenyezi Mungu awajalie kila la khair. An Anas radhiyallahu anhu qal, imepokea hadithi kutoka kwa Anas, Mwenyezi Mungu amwelee radhi, amesema marru bi janazatin, walilipitisha jeneza bei ya tadia, eh? Fa mbele wakalisifia. Sawa, walilipitisha jeneza, au unaweza kusema kuna watu walilipitisha jeneza mbele yao, sawa. Fa athnau alaiha khaira, wakalisifia khairi, sawa. Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wajabat, zimepasa, zimethibiti. Thumma marru bi ukhra, kisha wakalipitisha watu wengine jeneza lingine. Fa athnau alaiha sharra, wao waliokuwa pale wakalisifia shari. Maanake Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amekaa na kina Anas bin Malik, wakapita watu na jeneza wanakwenda kuzika, wakina Wale waliokuwa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam wakauliza, fulani alikwenda kuzikwa, yule alikuwa mtu mzuri, alikuwa kadha kadha. Mtume akasema wajabat. Alipokwenda baadaye likapitishwa lingine na watu wengine waliokuwa pale wakalisifia shari, kama kafa huyu, bora afe, pumbavu. Sawa? Tusumbua sana. Faqala an-nabiyu, na hapa pia Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema wajabat, imethibiti. Faqala Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu akasema Sayyidina Umar ibn al-Khattab, Mwenyezi Mungu amwele radhi, kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma wajabat, kimethibiti nini? Tunakusikia tu imethibiti, imethibiti nini? Qala, akasema Mtume, hadha athnaitum alaihi khaira, huyu mumemsifia kheri, fawajabat lahu aljanna, ikawa imethibiti kwa kheri mloisifia nyinyi kupata pepo huyu. Wa hadha, na huyu mwingine, athnaitum alaihi sharra, mumemsifia shari, fawajabat lahu naru, ikapasa kwake moto, imethibiti kupata moto. Sawa. Antum, nyinyi kama hamjui nyinyi, shuhadaullahi fil ardi, ndiyo mashahidi wa Mungu duniani. Nyinyi ndio mashahidi wa Mwenyezi Mungu duniani. Muttafaqun alayh, hadithi hiyo ni muttafaqun alayh. Kwa hiyo nini wanakuambia watu? Unapata hiyo eh? Lakini uzuri wake zisiwe za uongo, zisiwe maana sasa hivi kuna staili ya uongo. Mtu tunamuona kabisa ameishi vizuri, lakini kwa sababu hatukuwa tunampenda, baada ya kufa tunamsifia vibaya. Au tunamuona mtu kaishi vibaya, lakini ndio kisha kufa tena tunaanza huyu bwana tunamsifia vizuri. Tumeelewana eh? Wala taziru waziratun. Maana ya wajabati hapa na nyinyi antum shuhadaullah ni kwamba ile inaongeza, ina fadhikru ba'da lilmar'i ba'da almauti umru thani. Unalala bwana, usilale. Yaani wewe ukifinya jicho tunakuona. Mmenielewa vizuri eh? Haya, kwa hiyo maneno yetu leo, hebu jitengenezee sifa nzuri kwako eh? Yafna, asma yafna al-ibadu wala tafna sanaihum.
Wala tafna sanai'uhum.
Mbele
Fakhtar linafsika ma yakhlu bika al-athar.
fakhtar li nafsika ma yahlu bika al-atharu. Kuna kitu kinaitwa athar. Jichagulie kile ambacho athari yako itakuwa tamu kwa watu. Yafna al-ibadu wala tafna sanaihum. Sawa? Fakhtar li nafsika ma yahlu bikal atharu. Tumeelewana vizuri eh? Kwa sababu athari ndio kila kitu. Yunabau al-insanu yawmaidhin bima qaddama wa akhara, yani ataambiwa mwanadamu siku ya Kiyama na atalipwa kwa kile alichokifanya wakati wa uhai wake. Ndio bima qaddama, alichokifanya wakati wa akhara, na kile alichokifanya baada ya kufa kwake. Vipi anafanya baada ya kufa? Kawaachia watu utajo gani? Ndio maana yake. Yunabbau linsanu yawmaidhin bima qaddama, bima faala huwa fi hayatihi, wa akhara bima fuila, lakini bimadululihi wa dalalatihi baada mautihi. Sijui umeelewa? Ndo adalu ala khairin kafailihi wadalu ala sharrin kafailihi. Kwa hiyo umewaachia watu nini? Sawa? Kile ambacho watu wanaendelea kukifanya kwa ajili yako, basi hata kama umekufa unaambiwa umeandikiwa mwenyewe tu, unakifanya tu. Sadaqatun jaria iko huku na huku bwana. Kuna sadaqatun jaria katika kheri na sadaqatun jaria katika shari. Idha mata ibnu adama inqata amaluhu illa min thalathi, sadaqatin jaria, Khairan wa sadaqatin jariyan sharran. Unafasiri upande mmoja tu eh?
Swala la nabii.
Hii sio upande mmoja tu, huku na huku. Kama atadinu so upande wa shari tu, kama atadinu tudanu, basi hata upande wa khairi. So ubaya ubwela tu peke yake. Angalia ubaya ubwela tu huku na huku. Anasemaje sasa? Imeeleweka vizuri? Unaacha nini? Kwa hiyo sadaka jaria unajua eh? Ndio maana au ilmin yuntafa, basi kama kuna ilmu yushar, ilmu ya shari na pia umetufundisha nini? Wewe unaendelea kupata. Aya ziko mbili tu. Yunabba'u al-insanu yawmaidhin bima qaddama wa akhara. Hiyo moja. Ya pili, inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum. Athar. Mmefahamu?
Ndio.
Tunakwenda on. Tuna go on. Wa Nabil Aswadi qala qadimtu al-madinata. Mbele. Sawa? Nilikwenda Madina. Fajalastu ila Umar ibn al-Khattab, nikafikia kwa Saidna Umar, nikakaa naye. Famarrat bihim janazatun, likawapitia jeneza pale. Sawa? Fa athna ala sahibiha khaira au fa uthniya Fa uthniya Pakasifiwa kwa maiti aliyokuwa katika jeneza lile kheri. Faqala Umaru, Saidna Umar akasema wajabat, amepata. Thumma murra bi ukhra, kisha likapitishwa lingine, ndio Fa uthni ala sahibiha khaira, akasifiwa mwenye jeneza lile khairi, ndio Faqala Umar, Umar akasema wajabat, amepata. Thumma murra bi thalitha, kisha likapitishwa la tatu. Fa uthni ala sahibiha sharra, akasifiwa mwenye jeneza lile shari. Faqala Umar, Umar akasema wajabat, amepata. Qala Abul Aswad, Abul Aswad huyu akasema Faqultu, nikamuuliza Umar, wama wajabat ya amira al-mu'minin, kimepasa kitu gani? Qala, akasema Sayyidina Umar, qultu kama qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, nimesema kama alivyokuwa akisema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume amesemaje? Ayyuma muslimin shahida lahu arba'atun bi khairin adkhalahu Allahu aljannata, Muislamu yoyote aliyoshuhudiliwa khairi na watu wanne, Mwenyezi Mungu atamuingiza peponi. Alhamdulillah. Yahdikumullahu wa yuslih balakum. Ndio. Faqulna, tukasema wa thalathatun, je watatu? Qala, akasema Mtume wa thalathatun, hata watatu. Faqulna, tukamuuliza wathnani, je wawili? Qala, akasema Mtume wathnani, na wapili. Thumma lam nasaluhu anil wahidi, kisha tukumuulizia je mmoja, maana angesema pia na mmoja. Kwa hiyo tukaona mambo yenyewe ni haya. Kwa hiyo utafuta sifa Sometimes unatakiwa ufanye mambo sio kwa ria, lakini uwaonyeshe watu mambo yako ili wapate kukusifia. Tumeelewana vizuri eh? Sio kiria, sio fa amma bi ni'mati rabbika fahadith, kwa ustahili kama hii. Kama unafanya jambo lako la kheri, yapo mambo a'malul batni, lakini yapo mambo a'malul jawahir, yafanya lijenga jengo kama hili, lakini lillahi, lakini linajengwa watu fanyaje hapa? Manake inatakiwa pia usisahau jamii katika utendaji wako, usisahau jamii. Fanya mambo kwa ajili ya kijamii, kwa ajili ya kuisaidia. Na ukitizama yale mambo matatu yote aliyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, akifa mwanadamu yanabaki hayo. Ukiyatizama yote, jambo la kwanza, la pili mpaka la tatu, yote kijamii. Sadaqatun jariya, umeisaidia nini? Ilmun yuntafa, umeisaidia nini?
Waladin, umesaidia nini? Yeah. Umeelewa? Kwa hiyo fanya mambo yako na jamii isaidie. Ndio maana kule Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliulizwa man afdalun nasi au man khairun nasi, akasema anfa'uhum liibadi, mwenye kuwanufaisha waja wake. Mungu anawanufaishaje? Kwa hiyo kuna baadhi ya mambo ukifanya ni ria nzuri. Ria unawaonyesha watu jambo, maana unawasaidia watu. Una pesa zako, kula na wenzio, una kulaje na wenzio, uhakikishe nao wana maisha mazuri katika facility zote za kidunia. Unaondosha athara, unaondosha ubinafsi. Waman yuqa shuha nafsihi faulaika humul muflihun. Fahimini? Sawa? Ili ukifa watu waseme sawa. Na hapa hapa wanafundishwa msiache kumpa mtu haki yake kwa kumsema vizuri. Semeni mtu basi vizuri. Bahati mbaya binadamu sisi wa sasa mazuri ya watu hatuyasemi, tunasubiri mabaya. Mtu ana mazuri mengi yote hatuyaoni, tunangojea baya moja tu, waacha kulala. Ha? Mazuri mengi mtu ameyafanya katika umri wake, lakini ngoja ateleze ta, usikie. Kuna mwanadamu asiokuwa na makosa. Wanangu, msiondoke hapa mkawa na akili mbaya eti wanadamu hawakosei. Makosa yameumbwa kwa ajili ya mwanadamu. Sheikh Kingi, umeelewa hilo? Maadamu huyu ni mwanadamu, ujue huyu mtangulizie zaidi kukosea kuliko kupatia. Mtangulizie zaidi kuliko. Imam Ghazali anasemaje? La tusahibu man la yuhibbu illa an yaraka ma'suma. Usimfanye rafiki yule ambaye kwamba hapendi isipokuwa siku zote anapenda kukuona wewe ni maasum. Unapenda akuone malaika tu. Huyu hafai kuwa rafiki yako. Na ukikaa na mtu siku zote kumbuka mabaya unayomfanyia kuliko kukumbuka mazuri unayomfanyia. Na yeye yakumbuke mazuri anayokufanyia kuliko kukumbuka mabaya anayokufanyia. Sijui umeeleweka vizuri? Wewe rafiki yako nani? Said. Hapa ndani. Wote rafiki zako. Basi kumbuka zaidi yale mabaya unayowafanyia wa rafiki zako. Na wewe kumbuka mema yao wanaokufanyia wewe. Na wao vile vile wakumbuke mabaya wanaokufanyia, na wasahau mema wanayokufanyia. Hamjachukua hii? Sheikh Kingi imechukua? Yaani rafiki yako kumbuka maovu yako kwake, umemfanyia maovu mangapi, na wala usikumbuke yale mazuri uliyomfanyia. Ngumu eh? Ndio nzuri hiyo. Na yeye vile vile akumbuke maovu anayokufanyia na wala asikumbuke mema aliyopata kukufanyia. Ndio mtaweza kusameheana. Yaani ukikaa sasa, huyu nimemfanyia hili. Usianze huyu nimemnunulia kofia mimi huyu. Huyu juzi alikuwa hana hela huyu, mimi nimempa hela huyu. Kumbuka kuna siku ulimuibia simu yake. Mbona mtizame hapa? Ushaiba simu za watu ngapi? Kalamu. Japo penseli. Ufutio. Hujai kuiba? Ai bwana wewe malaika basi. Karibuni chai. Unaibiwa? Usikumbuke basi. Usikumbuke mimi kila siku naibiwa mimi tu. Naibiwa mimi tu. Sasa aibiwe nani? Wewe ndio kuibiwa. Idrisa, unaelewa hii darasa? Basi ukitaka kuishi na watu vizuri, ishi hivyo. Hata mkeo ukipata bahati ukioa, ukiishi na mkeo kumbuka mabaya unayomfanyia mkeo kuliko yale mazuri unayomfanyia mkeo. Na mkeo pia akumbuke mabaya anayokufanyia wewe zaidi kuliko mema anayokufanyia.
Itakuwa rahisi kuvumiliana na kusameheana. Kila ukitafuta kuna siku kakuudhi sana, lakini mimi nilimuudhi juzi zaidi huyu. Sasa mimi ananifanyia hivi, jana nimemnunulia gauni huyu. Mahali mnaonaje jambo hili? Ndio maana ndoa za wazee wetu zilidumu. Hawakukumbuka mabaya waliofanyiwa, walikumbuka mabaya waliowafanyia. Tajibi Sawa? Saidi yule alioa akakumbuka mabaya, akaacha tu. Mimi unanifanyia hivi, mimi nini sasa? Ndio fanyiwa mabaya. Tabarakalladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqal mauta wal hayata. Muona, alladhi khalaqal mauta, Mungu ndo ambaye ameumba ufu na uhai. Kwa nini? Liyabiluwakum, ili awatahini, ayyukum ahsanu amala, nani mwenye matendo mazuri. Mungu anataka kujua matendo mazuri. Ni nani mwenye matendo? Kwa nini sio mabaya? Kwa sababu kishajua wote nyinyi mna matendo mabaya. Kwa habari ya mabaya yenu, anajua tu wote washenzi tu. Lakini nani atatoka katika ushenzi aende katika mambo mazuri? Pumbavu.
Chafuka mamba. Sallu ala nabi.
Mmeelewa vizuri? Ayyukum ahsanu, Mungu anataka kumjua ni nani mwenye matendo mazuri. Kuhusu mabaya hana haja nayo, kwa sababu wote washenzi mnayo matendo mabaya. Hataki furufuru, anayo matendo yake. Na ukitaka kujua, jitizame ukiwa peke yako, alafu hauko na sisi.
Ngoja nikutuze bwana. Leo umechafuka mamba.
Nimewagusa Ndio kila wakati mimi bwana usinione hivi mimi, wewe nini? Ayuka ahsanu amala bwana. Sisi hatujui, Mungu anataka nijue mwenye matendo mazuri. Kwa sababu wote matendo yenu mabaya, hana habari hapa. Sawa? Sasa na ukikaa na mwenzio usipende kujipakulia minyama. Kuna mtu ukikaa naye ukianza tu mimi bwana nimefanya, tuache. Tuache. Usituambie mazuri yako. Usituambie. Wewe endelea kufanya tu kwa sababu ndo mtihani wenyewe uko hapo. Sawa? Na ukikaa na mtu, narudia, kumbuka zaidi mabaya uliyomfanyia, usikumbuke mazuri ulio. Mtaishi vizuri sana. Kwa sababu nipe nikupe, leo namfanyia baya, kesho naye anakufanyia baya. Penzetu. Sawa? Usianze tena mimi hata sikubali. Wewe na wewe jana ulifanyaje? Si ulifanya hivi, uliiba simu. Sheikh, unalala unasikia vizuri. Inakusaidia katika maisha yako hii. Ukiwa hivyo unaishi vizuri sana. Haya, tunaendelea. Babu fadhli man mata lahu auladun sigharu. Huu ni mlango wa ubora wa yule aliyofiwa na watoto wadogo. Ubora wa mtu aliyofiwa na watoto wake wadogo. Kuna msiba mtu kufiwa na mtoto, lakini msiba zaidi kufiwa na mtoto mdogo. Sawa? Una ubora wake. An Anas radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma min muslimin yamutu lahu thalathatun lam yablughu al-hintha illa adkhalahu Allahu al-jannata bifadli rahmatihi iyahum. Ma min muslimin, hakuna muislamu yoyote, yamutu lahu thalathatun, anayefiwa na watoto watatu ambao lam yablughu al-hintha, wajafikia umri wa kubaleghe. Sawa? Illa adkhalahu Allahu aljannata, isipokuwa Mwenyezi Mungu aenda muingiza mtu huyu peponi, bifadhli rahmatihi iyahum, kwa ubora wa huruma yake kwao. Mungu anamhurumia yeye na watoto wake. Imeeleka? Kwa hiyo na sio lazima watatu, hata mmoja tu. Sawa? Tumeiona ile hadithi kule nyuma. Anauliza, akhadhtum thamarata fuadihi, ndiyo tumechukua thamara fuadi yake. Amesemaje? Abala ma qala shan illa starja, isipokuwa amerudi kwako tu. Akaambia mwambieni na shuhudieni nimemtia Peponi. Hadithi tumeisoma nyuma huko. Wa Nabi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yamutu li ahadin minal muslimina thalathatun, hafiwi yoyote katika Waislamu na watu watatu, minal waladi, katika watoto mbele
La tamassuhu nar.
la tamassuhu naru illa tahillatal qasami. Umeelewa eh? Sawa. Afiwi mtu na Muislamu, afiwi Muislamu yoyote na watoto wake watatu isipokuwa moto hautomgusa, bali kitakachothibiti tahillatal qasami, kutimiza kiapo, kutimiza kiapo cha Mungu tu, kwamba akasema wama minkum illa wariduha, yani hamna mtu atakayeguswa na moto yule aliyofiwa na watoto ngapi? Watatu, isipokuwa kutimiza kiapo. Mungu ana kiapo chake, wama minkum illa wariduha, hakuna yoyote katika nyinyi isipokuwa atapita motoni. Binadamu sote sisi tutapita motoni. Hii inaitwa tahillatul qasam. Hapo mnataka kuelewa vizuri eh? Watu wa peponi, watu wa motoni ni pale kupita kwenye sirata. Wama minkum illa wariduha, hamna yoyote miongoni mwenu isipokuwa atapita motoni. Kupita motoni maana yake njia ya kwenda peponi kuna barabara iko juu ya moto wa jahannam, ndio upitaji wenyewe. Ili uende peponi lazima uvuke daraja jisru fi ala dhahri jahannam. Daraja lile linaitwa sirat, njia nyembamba, adaku minashari, nyembamba kuliko nywele, sawa, na ni kali kuliko kiwembe. Hapo ndo kwenye matatizo. Ma minkum illa, Mungu ameapa katika suratu Al Imran, wa ma minkum illa warid, hamna yoyote isipokuwa atapita motoni. Maana kupita motoni kingi ni kwamba tukishahesabiwa wa motoni kishajulikana, wa Mungu atukinge na adhabu ya moto eh? Na wa peponi kishajulikana, Mwenyezi Mungu atutie peponi. Safari hii sasa za kwenda huko wote lazima tupite njia moja, nayo inaitwa sirata. Wa inna sirata haqq. Kwa pale kuna atakayevuka akitoka upande pili kwa peponi, wa motoni anaishia pale ndubwi. Kwa hiyo mtu aliofiwa na watoto wake ambao wajabale na wakafikia watatu, huyu haingii motoni isipokuwa yule kuupitia tu moto. Ingekuwa lau sikia hapo kile pia asingeona. Imeeleweka? Ndio hapo mbele anasema watahillatul qasami qaulullahi ta'ala, katika suratu Maryam wa in minkum illa wariduha, na hakuna yoyote miongoni mwenu illa wariduha, isipokuwa ataingia, ataupitia huo moto. Alwurudu huwa aluburu ala sirati, sawa. Kupita hapa ni kule kupita, kuvuka katika njia ile sirata. Wa huwa jisrun mansubun ala dhahri jahannam, nalo ni daraja lililotengenezwa na kunyooshwa katika mgongo wa jahannam. Afana Allahu minha, Mungu atuokoe nao. Imeeleweka eh? Haya. Wa Nabi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu qala jaat imra'atun ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallama. Imepokea hadithi kutoka Abu Sa'id al-Khudri, Mwenyezi Mungu amwele radhi, amesema alikuja mwanamke mmoja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, faqalat, akasema ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mungu, dhahaba rijalu bihadithika, wamepita watu na maisha yako na historia yako, wenzetu wamepita wanakujua vizuri manake eh? Faj'al lana min nafsika yawman, tupatie sisi siku moja, na atika, ili tukujie, fihi, katika siku hiyo, tuallimuna mimma allamaka Allah, utufundishe miongoni mwa yale aliyokufundisha Mungu. Qala, akasema Mtume, ijtami'na yauma kadha wa kadha, kusanyikeni au jikusanyeni siku kadha kadha, jikusanyeni siku kadha na siku kadha, fi makani kadha wa kadha, katika sehemu fulani na sehemu fulani. Fajtama'na, wanawake wakakusanyika sehemu hiyo katika siku hiyo. Faatahunna an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, akawaendea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa'allamahunna mimma allamahu Allah, akawafundisha wanawake wale miongoni mwa yale aliyofundisha Mwenyezi Mungu. Ndio. Thumma qala, kisha akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma minkum min imra'atin tuqaddimu thalathata min alwaladi illa kanu laha hijaban minan nari. Sawa eh? Hakuna yoyote miongoni mwenu katika wanawake nyinyi ambaye tuqaddimu thalathatan min alwalad, anayefiwa na watatu katika watoto, illa kanu laha hijaban, isipokuwa watakuwa watoto wao kwa mwanamke huyo ni kinga, minan nari, ya kuingia motoni. Sawa. Fakhalat imra'atun fihinna, akasema mwanamke mmoja miongoni mwao, wasnaini, je kama kafiwa na wawili? Fa'aadat ndio fa'aadattaha marratain, ndio akalirudisha swali hilo mara mbili. Sawa. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wathnaini wathnaini wathnaini, hata wawili hata wawili hata wawili. Muttafaqun alayh. Sawa. Tumalize habari ya kifo tena, hadithi ya mwisho. Babul bukai, huu ni mlango wa kulia. Wal khawfi inda almururi biquburi dhalimin. Sawa eh? Na kuogopa wakati wa kupita katika makaburi ya watu wabaya. Wa masari'ihim, na sehemu walizoangamizwa. Wa idhhari al-iftiqari ila Allah ta'ala, na kudhihirisha uhitaji kwa Mungu. Wa tahdhiri min al-ghafla, na kutoa tahadhari ya kughafilika an dhalika, na hayo. Sawa eh? Mlango huu tutasoma hayo. Mtu sio vibaya kulia na kuogopa akipita katika makaburi ya wasiokuwa Waislamu. Watu wamekufa, wamezikwa, haya makaburi si ya Waislamu, basi lia. Sawa? Naogopa sehemu zile pia eh? Na ukipita sehemu ambazo kwamba waliangamizwa, kama ukijua hapa ndo waliangamizwa Thamudi, hapa waliangamizwa Ashabul Fili, hapa waliangamizwa sijui watu gani hapa, sehemu zile ogopa kupita pita, sio nzuri. Sawa? Ndio maana hata ukienda hija kuna ile Wadul Muhaisim, ukifika maeneo kati ya Arafa na Muzdalifa, kati ya Arafa na kuna sehemu ndipo walipoangamizwa, inaitwa Wadul Muhaisim. Kwa acha kulala. Waliangamizwa wale Ashabul Fil. Alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil, unaambiwa ukifika pale pita haraka usipite kwa kujiachia kwa pozi. Inasemekana ile hasira ya Mungu bado ipo pale. Vipo videgedege vimebaki na vidongo vyao vinatafuta nani? Mara Hamza nguji. Kwa hiyo pale pita haraka, usipite kwa nini? Kwa pozi. Tumeelewana? An Ibn Umara radhiallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala li ashabi. Imepokewa hadithi kutoka kwa Sayyidina Umar, Abdullah bin Umar, Mwenyezi Mungu amwelee radhi yeye na babake. Anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam qala li ashabihi, aliwaambia sahaba zake mbele
Yani lamma wasalu.
yani lamma wasalu alhijza diyara Thamuda, yani pale walipofikia Sehemu inaitwa Hijz, miji ya Thamudi wale, eh? Aliwaambia Mtume Thamudi simajulikana walikuwa watu wa Saleh, eh? Mungu akawaangamiza kwa sababu ya kumuua yule nani? Ngamia. Sawa?
Ndio.
Pale sehemu yao inaitwa Hijz. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipita na sahaba zake pale
Kwetu kwa hijra.
Hijra. Aya. Aliwaambia la tadkhulu ala haula'il mu'azzabina illa an takunu bakin, msiingie katika miji ya hawa walioadhibiwa isipokuwa muwe ni wenye kulia. Fa in lam takunu bakin, mkitokuwa ni wenye kulia, fala tadkhulu alaihim, basi msiwapitie hawa. Kwa nini? La yusibukum ma asabahum, ili kisiwapate kilichowapata. Kwa hiyo kupita hapo kwa kujiachia, inawezekana ukaona na huyu katika miongoni mwao unacheka cheka hapa, lakini pita hapa huku unafanyaje? Unaogopa, unalia, eh? Hata kupita makaburini mle ya wasokuwa Waislamu. Sawa. Wa fi riwaya, na katika mapokezi mwingine, qala, amesema lamma marra Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bil hijri, alipopita Mtume sallallahu alaihi wasallam hapo Hijri, fi ghazwati Tabuk ilikuwa hiyo, sawa. Qala, akasema la tadkhulu masakina alladhina dhalamu anfusahum, msiingie katika makazi ya wale ambao walijidhulumu, ndio kwa kumkadhibisha Saleh, sawa. Kwa nini? Ayusibakum ma asabahum, ili kisiwapate kilichowapata wao. Ila antakunu bakin, ila mwingie hapo hali ya kuwa nyinyi mmekuwa ni wenye kulia. Thumma qanna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ra'sahu, kisha akainamisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kichwa chake, akainamisha kichwa chake pale kuonyesha huzuni na masikitiko na kulia. Wa asra'a saira, na akapita kwa haraka, hata ajaza alwadia, mpaka akalipetuka lile jangwa, mpaka akalipetuka jangwa. Allahu wa rasuluhu a'lam. Aya, tunaishia hapo. Rabbana anfa'na bima 'allamtana.
Rabbi allimna alladhi yanfa'una, Rabbi faqina wa faqi ahlana wa qarabati lana fi dinina ka ahli al-kufri unsa wa dhakar. Rabbi wafiqna wa wafiqhum lima tartadhi qawlan wa fi'lan karama, warzuq al-kulla halalan daima, wa akhilla asfiya ulama, نحظى بالخير ونكفى كل شر. ربنا أصلح لنا كل الشؤون، وأقر بالرضا منك العيون، واقض عنا ربنا كل الديون، قبل أن تأتينا رسل المنون، واغفر السوء أنت كراما ستر. وصلاة الله تغشى المصطفى، من إلى الحق دعانا والوفاء، لكتاب فيه للناس الشفاء، وعلى الآل الكرام الشرفاء، وعلى الصحب المصابيح الغلا، علم سر وأخفى مستجيب دعوات. ربي فهمنا علوما لرسول الله، واحلل عنا المشكلات. من هذا العلم وذاك صلحت دنياه وآخرته. فأدم للعلم مذاكرة، فحياة العلم مذاكرة، وحياة القلب مجالسه، وخراب القلب مهاجرة. ويموت العلم إذا اندرست، وعفت في الناس مدارسة. ومياه العلم بها انطفأت نيران الجهل وعائلة. ومداد كتابته وردت بدم الشهداء موازنة. فالعلم مزيته ارتفعت، ودليل الخير ممارسة.
Assalamu alaikum.
Salamu alaykum jamani, msitoke tusome kabisa ili tukishatoka ndo tumetoka kabisa. Kwa sababu habari ya kutafutana hiyo. Kwa asitoke.